Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Aprili 8, 2024, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania limetoa taarifa kuwa watu 17 wameokolewa katika tukio la kuzama kwa meli ya MV Maman Benita iliyokuwa inatoka Kigoma kuelekea Kalemie nchini DRC Congo katika ziwa Tanganyika ikiwa na abiria 27 tarehe Aprili 6, 2024. Taarifa imesema kuwa baada ya kuzama Aprili 7, 2024, wavuvi walimwokoa abiria mmoja ambaye ni raia wa China, na hadi saa 1 kamili usiku Aprili 7, 2024, watu 17 waliokolewa, wa China wawili, wa Tanzania watatu na Wakongo 12. Ambapo chanzo cha kuzama kwa meli hiyo bado hakijajulikana, huku nahodha akiwa ni kati wa waliookolewa. TASAC imesema kuwa meli hiyo iliyozama eneo la Kabimba, DRC, iliyosajiliwa chini ya bendera ya DRC ilikuwa na raia wa Tanzania watano, China wanne, DRC 16, Kenya mmoja pamoja na mtoto mdogo. Huko mkoani Arusha, mkuu mpya wa mkoa huo Paul Makonda amewasili leo Aprili 8, 2024 mkoani humo na kukabidhiwa rasmi ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo John Mongella, ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Makonda, mara baada ya kukabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mongella, amesema kuwa kila mtu lazima awajibike katika nafasi yake. Ameongeza kuwa hata atawashughulikia watu wazembe, wavivu pamoja na wala rushwa.
Kumsalimia Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa Mheshimiwa Thomas Ole Sabaya, katibu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wapo hapa.
Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu.
Wapo viongozi wa dini, wapo viongozi wa mila, ipo kuu mkoa, waheshimiwa wakuu.
Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga. Nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
Tuelekee jijini Dodoma ambapo serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kushirikiana na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL ina mpango wa kupeleka huduma ya mawasiliano kwa kujenga mnara wa mawasiliano utakaofika katika vijiji 10 kwenye kata ya Litapunga mkoani Katavi. Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Mary Prisca Mahundi amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe aliuliza ni lini serikali itajenga minara ya mawasiliano katika kata ya Litapunga mpaka Nsimbo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF umeingia makubaliano na shirika la mawasiliano TTCL kwa ajili ya kupeleka huduma ya mawasiliano katika kata ya Litapunga, ambapo TTCL inajenga mnara katika kijiji cha Kambuzi A ambapo utahudumia vijiji vya Kambuzi A na Kambuzi B. Utekelezaji wa mradi huu ni miezi 24 kuanzia tarehe 13 Mei 2023 mkataba uliposainiwa.
Waziri wa Maji Juma Aweso amewahakikishia wakazi wa wilaya za Mwanga, Same kuwa mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe utakamilika mapema mwezi Juni mwaka huu kama alivyoelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ujumbe aliotoa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alipotembelea mradi huo hivi karibuni. Aidha, ametoa kauli hiyo baada ya kufika kwa mara nyingine katika mradi huo akiwa ameongozana na viongozi wenzake wa Wizara ya Maji pamoja na viongozi wa chama na serikali wilaya ya Mwanga na Same na kutembelea eneo la chanzo na maingilio ya maji, eneo la kutibu maji pamoja na kituo cha kupozea umeme.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuamini katika wizara yetu ya maji. Wizara ya Maji imepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya ukamilishaji wa mradi wa maji wa Same Mwanga itakapofika mwezi wa 6. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais alimtuma kuja kujiridhisha kazi inayofanyika hapa ama inayoendelea katika eneo hili la mradi wa Same Mwanga.
Naye pia akasisitiza juu ya ukamilikaji wa mradi huu mwezi wa 6. Sasa maelekezo ya viongozi wakuu yanapotolewa, sisi watendaji na sisi viongozi ambao tumepewa dhamana katika wizara hatutakiwi kulala usingizi.
Jijini Dodoma, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema swala la kurejesha usimamizi wa mamlaka ya chakula na dawa Tanzania kwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba bado linaendelea kujadiliwa ndani ya serikali na litakapokamilika mapendekezo ya utekelezaji yatawasilishwa ndani ya bunge. Dr. Mollel amebainisha hayo wakati wa bunge la 12 mkutano wa 15 na kikao cha 5 akijibu swali kutoka kwa mbunge wa Moshi mjini Priscus Jacob Tarimo aliyetaka kujua je, upi mpango wa kurejesha TFDA kwani imeacha masuala ya chakula na ikikinzana na utaratibu wa usimamizi wa chakula na madawa duniani.
Wizara ya Afya, Mheshimiwa Tarimo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kuimarisha mazingira ya biashara nchini ilifanya maamuzi kupitia bunge lako tukufu ya kuhamisha majukumu ya usimamizi na udhibiti wa ubora wa chakula na vipodozi kutoka iliyokuwa TFDA na kuyapeleka TBS ambako ndiko afua zote za usimamizi zinatekelezwa huko kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kurejesha usimamizi huo kwa TMDA bado linaendelea kujadiliwa ndani ya serikali na mara litakapokamilika mapendekezo ya utekelezaji yatawasilishwa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mwisho wa habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za kimataifa.
TV.
Huko nchini Msumbiji, karibu watu 96 wamefariki dunia na wengine 26 wakiwa hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imepakia abiria 130 kupinduka kaskazini mwa Msumbiji. Afisa kutoka taasisi ya usafiri wa majini Israsmari Laurenco Machado amesema kupitia kituo cha televisheni ya taifa kuwa boti hiyo ya uvuvi ilikuwa imejaza abiria kupita kiasi na licha ya kwamba haikuwa na kibali cha kubeba abiria, ambapo amesema wamefanikiwa kupata miili 96 na 26 bado hawajapatikana. Boti hiyo ilikuwa ikiwavusha watu kutoka Lunga katika jimbo la Nampula na kuwapeleka kwenye kisiwa cha Msumbiji na kuongeza kuwa huenda ilipigwa na dharuba kali. Mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za biashara na uchumi.
TV.
Wizara ya Maliasili na Utalii ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za kisheria za kutangaza msitu uliopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro. Haya yamebainishwa bungeni wakati naibu waziri wa Maliasili na Utalii Dastan Kitandula akijibu swali la Salim Alaudin Hasham alitaka kujua ni lini serikali itatoa majibu juu ya umiliki wa msitu wa hewa ya ukaa uliopo Kituti hadi Mgolo.
Naibu Spika, serikali inaona nia, inaona haja ya kuharakisha jambo hili, na ndiyo maana kazi kubwa imefanyika ya kuhakikisha mchakato wote umekwenda kama unavyotakiwa. Sasa tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za kisheria. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ndani ya mwaka huu wa fedha jambo hili litakamilika.
Aidha, Kitandula amesema kuwa kifungu cha 23 cha sheria ya misitu kimeweka utaratibu wa uanzishaji na usimamizi wa maeneo ya misitu kisheria. Huko mkoani Morogoro, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanza kuchukua hatua za kuziboresha kampasi zake 8 zilizo chini ya wakala wa mafunzo ya mifugo nchini Pamoja na kusudia kuongeza kampasi mbili mpya ili kusaidia wanafunzi kujifunza masomo ya kilimo bila vikwazo ili kuongeza wataalamu wa kutosha katika sekta hiyo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe amesema hayo mjini Morogoro wakati akizindua jengo la bweni la wasichana lenye uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 200 katika wakala wa mafunzo ya mifugo kampasi ya Morogoro, na akaweka wazi mikakati ya kukabiliana na changamoto ya mabweni.
Mengi, campus nyingi zilikuwa za zamani sana. Nilikuwa napata historia ya hapa. Historia ya hapa inasema hii campus ni yatoka mwaka 48. Ni majengo ya Mwingereza haya. Miradi ya majenzi inayoendelea almost kwenye campus zote. Ni campus gani ambayo haina ujenzi wowote unaendelea sasa? Hakuna. Kwa campus zote 8 zina kazi ambazo zinaendelea. Zitasaidia sana vijana wetu. Mimi nimewaita pale wateja, wale ndio wateja wetu. Wale wateja wakae mahali pazuri. Maeneo mazuri yanamfanya mwanafunzi wetu aweze kusoma vizuri.
Mwisho habari za biashara na uchumi. Muda mfupi tutarejea kwa ajili ya habari za michezo.
TV.
Kikosi cha Simba Sports Club kimeshawasili mkoani Kigoma kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Mashujaa FC utakaochezwa hapo kesho Aprili 9, 2024. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kuanzia saa 10 kamili jioni. Mwisho wa habari na Ezra TV. Tukutane siku ya kesho muda na wakati kama huu. Usisahau kusubscribe na kufollow peji zetu kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na YouTube @EzraTV.
Ezra TV.
The Healing Place.